Ambaye nimemuozesha. Kama nilivyokuambia pale awali kabla ikawa bibi yangu. Nadhani unakumbuka.
Kwanza kinachonishangaza ni huyu bwana kusema Bi Zainabu ni mzaliwa wa Kenya na yeye amemuolea Kenya.
Kwa hayo mazungumzo unayozungumza wewe. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa hiyo Bi Zainabu na familia yake sio wa Kenya, ni wa Tanzania baba. Labda uniambie kwamba kule Kenya kuna sehemu nayo inaitwa Kigamboni, hapo nitakuelewa.
Tena nina ushahidi wa picha za ndoa yetu. Eh? Ah, mambo mbona yako wazi bwana.
Na huyo mtoto nikampa jina la mamangu mimi mzazi, anaitwa Hajira.
Ah! Huo ugomvi hautaisha. Kwanza wewe umetoka wapi? Umetumwa nini? Sikuelewi ujue.
Labda niwafahamishe jambo moja ambalo hamjui. Zainabu hana ndugu Tanzania.
Tulioza na ndugu zako?
Hao ndugu zangu mimi mwenyewe hawana taarifa. Sasa hebu niambieni nyinyi, mliozeshwa na nani? Mimi ninayo namba ya kaka yake, ndio ambaye mimi kaniozesha. Ngoja tumpigie shekhe.
Shekhe.
Subiri. Namba ya kaka yake ninayo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Allahumma salli.
Sallu ala nabi, tafadhali.
Cut. Hujaozeshwa na kaka yake. Kule kuna faza feki nayo pia. Kule kuna baba feki ndo alokuozesha wewe huyo mwanamke.
Baba feki.
Uko Kenya?
Mombasa.
Mombasa.
Wewe mwenyewe Mombasa kwa umepigwa. Action.
Unajua kusema kweli mimi napata ukakasi sana. Napata ukakasi kutokana na hayo yanayozungumzwa. Wewe bwana unasema kwamba Zainabu mkeo, si ndio?
Naam.
Na bwana mwiteje?
Mimi sijui shekhe. Nataka nikufahamishe kitu kimoja shekhe. Mimi ni mtu mzima, tena nina akili timamu. Siwezi kuwa nimetoka ninakotoka nije kuongea kwako uongo shekhe, haiwezekani.
Uongo unawezekana kwa sababu hapo pia unaongopa. Nadhani utakuwa umekumbuka kwamba mimi ndio shekhe ambaye nimemwozesha bwana. Mimi naingia ukakasi kwa kichwa changu. Nashindwa kukuelewa kabisa. Wewe bwana unasema Bi Doto mke wako, si ndio?
Naam.
Na wewe bwana mwiteje?